Luis Jose Miquissone anaondoka Simba kwenda Ahli, dogo yuko kwenye piki kule, majeraha yameharibu fomu yake alipoenda Al Ahli, lakini still Simba wakamchukua wakamrudisha.
Wakamrejesha.
Akiwa ameflop.
Huyu mchezaji Shea ana struggle kuanza kuregain fomu yake. Wewe unamleta kwenye timu ambayo inahitaji mashujaa waje kuikomboa hii timu irudi kwenye ubora. Kwa hiyo anguko la Simba lilikuwa ni kutojua tu wanasajili wachezaji gani kwa wakati gani. Mchezaji unatakiwa kumleta a maintain rhythm ya klabu ambayo inafanya vizuri. Mtafute mchezaji ambaye ana njaa ya mafanikio. Na ndio maana ukitaka kuamini hilo, waangalie Yanga, yule Fiston Mayele alikuwa ana njaa ya mafanikio kipindi kile wanamchukua.
Ndio.
Kaja hapa Tanzania hana mafanikio kwenye soka la Afrika. Lakini sasa hivi unamuona alipotoka Yanga kwenda Pyramid.
Yuko kwenye peak sasa hivi.
Yule sasa hivi yuko Pyramid, sasa ndio yuko kwenye piki yenyewe. Yaani hata Yanga wenyewe pale Mayele alipokuwa anacheza, Mayele pale kwa gari alijawaka.
Alikuwa bado.
Pale gari lilikuwa linachanganya. Kacheza Yanga msimu wa kwanza akajitafuta. Msimu wa pili akashaanza kuitafuta piki Mayele, na akajua kabisa. Na hata huu ushauri kwa wachezaji, ni wakati upi mchezaji una uwezo wa kupiga hela nyingi kwenye klabu? Ni wakati ambao wewe unaitafuta piki. Hapa unakuwa kwenye ubora mkubwa. Ukitia mguu tu timu inadondosha mamilioni kwako, anakupa.
Ndio.
Lakini ukisema usubiri eti unajitafuta.